Nataka niwaambie hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana jameni? Hapa hapa Nyandarua, mimi nataka niwaeleze hivi. Wakati tulisema tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu wa Kenya, tukasema watoto wa hapa, vijana wa Nyandarua lazima wasisahaulike, na ndiyo sababu mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Oljoro Orok, si namna hiyo? Lakini leo tumejenga colleges zingine nne. Tumekamilisha yenu ya hapa pale Githioro, si ndio? Tumemaliza Technical Training College ya watu wa hapa kwenu constituency hii, si namna hiyo? Tumekamilisha ile ya Kipipiri. Saa hizi tunajenga ya Ol Kalou na ile ya kule Ndaragwa tumekamilisha, kumaanisha ya kwamba kwa college moja mlikuwa nayo tumejenga colleges zingine nne, kwa sababu tunataka vijana wa hapa wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Hapa hapa kwenu tulikuwa watu wakiwa wagonjwa, mambo ya ICU haikukupatikana hapa Nyandarua, mambo ya radiology vile vile, na ndio sababu hiyo tulilete milioni 500 kwa hospitali yenu ya Ol Kalou, tukalete milioni 300 kwa hospitali yenu ya pili, tukasema lazima kupatikane ICU na radiology na renal unit hapa Nyandarua, ndio watu wa Nyandarua wasisafiri kwenda Kenyatta kule Nairobi kwa sababu ya kutafuta ICU. Tunataka hata hapa Nyandarua ipatikane matibabu ya ICU. Tunaelewana jameni? Neguo kana tiguo? Neguo. Tukakubaliana vile vile ya kwamba wakati tunapanga mambo yale mengine lazima tupange mambo ya hapa Nyandarua, na ndio saa hizi pale Ol Kalou katika headquarters yenu ya county tumeweka pale karibu milioni 600 ya kutengeneza sewage na maji ili county headquarters ya watu wa Nyandarua ikae kama city, iwache kukaa kama kijiji. Tunaelewana? Bado naelewa ya kwamba tuko na deni yenu ya maji. Tulikubaliana maji ya Malewa na maji ya Pesi tuweke pesa. Saa hizi tumekubaliana na watu wa World Bank, tumekubaliana na watu wa African Development Bank ili tuweze kuleta maji ya kutosha kutoka kule mlimani, ndio watu wa Nyandarua wapate nafasi ya maji na tuhakikisha kwamba Kenya inaendelea pamoja. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu hiyo mimi pia nimefika hapa, kwa sababu nyinyi mnajua awamu ya serikali tuliyotengeneza inaisha mwezi wa 8. Si mnajua inaisha mwezi wa 8? Nyinyi watu wa Nyandarua mko na habari hiyo? Mko na habari? Mko na habari ama mko na muktasari? Mko na habari kamili? Mnajua ya kwamba tunaunda serikali ingine mwezi wa 8? So mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Karangatha, nyinyi na watu wa hapa Nyandarua, nyinyi mshajipanga kwa hiyo tarehe ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Karangatha mumesema hamupangwingwi. Ati Nyandarua mnasemaje? Ati Nyandarua mnasemaje? Na watu hapa Karangatha mnasemaje? Nyinyi, mimi nataka niwaulize, unajua kuna watu wengine wanakaa kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, Na wanasema ati watatupanga na ile mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Na ndio tumekuja hapa kwa unyenyekevu tuwaulize ndugu zetu watu wa Nyandarua, tunataka tutembee pamoja, tuunde serikali ya Kenya inayokuja. Na tumekubaliana hivi, nyinyi mnajua tulikuwa na kazi, tulipanga na rafiki yetu rais, tukapanga tujenge reli, tumejenga kilomita 700. Tukapanga tukajenga mabarabara, tumefikisha mabarabara kilomita 10,000. Tukapanga tuunganishe stima, tumetoka from watu milioni 2, saa hizi tumefikisha watu milioni 8.5. Tukasema tujenge ama tubadilishe elimu ya watoto wetu. Tumejenga Technical Training College hapa Nyandarua 4 mpya, na Kenya mzima tumejenga colleges 170 kwa sababu ya watoto wetu wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia. Ni kweli ama si kweli? Mulijua ya kwamba tulikuwa na mpango ya awamu yetu ya pili ambayo tulikuwa tumeita Big Four, ambayo tulikuwa tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tupange mambo ya matibabu ya kila mtu, na tulikuwa tupange mambo ya kilimo. Lakini nyinyi mnajua wakati huyu mtu wa kitendawili alitutembelea, akakuja akakoroga serikali yetu, akakuja akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, na akakuja akaharibu mpango yetu ya Big Four. Ile mpango yote tulikuwa nayo akasambaratisha. Akatuletea ati tubadilishe katiba kwanza, akatuletea mambo ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, si rege ilisimama? Si rege ilisimama? Mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu, watu wa hapa Nyandarua, sawa sawa, sisi tunasema hivi, mahali rais wetu Uhuru Kenyatta atawachia, si ndio? Akienda kupumzika, hapo ndio tutachukua na tupeleke taifa letu mbele. Na tumesema hivi, sawa sawa, watu wa Nyandarua, tumesema priority yetu namba ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, priority yetu namba 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Mimi nawauliza watu wa Nyandarua, si wengi wetu hapa ni wazazi, si ni kweli? Si tuko na watoto manyumbani, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree. Si hawa watoto ni watoto wetu jameni? Mimi nataka niwaulize, ya muhimu priority ni tupange vyeo na mamlaka ya viongozi ama tupange ajira ya hawa watoto wetu kwanza na biashara ya wananchi hapa chini? Priority ni gani jameni? Si tupange kwanza hawa vijana wetu tuwaokoe wasizame kwa mambo ya ulevi na mambo ya uhalifu, ama namna gani? Mimi nawatangazia hapa, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing na miradi ambayo itapatia hawa vijana wetu wa Kenya nafasi ya ajira, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Ajenda yetu namba 2 tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Wewe ndugu yangu mtu wa Nyandarua, ujue ya kwamba ni jukumu letu, hata kama biashara yako ni kidogo, tuko na jukumu kama serikali kukusaidia wewe ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Ni kweli ama si kweli?
Matatizo ya hawa wafanyabiashara wote wa chini na ambao ni 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Si ni kweli? Na hawa shida yao kubwa, hawana mahali ya kutafuta pesa ya kuinua biashara yao, hawana security ya kupeleka kwa bank, hawana mambo ya, hawajulikani huko kwa mabank. Na ndio sababu hiyo wengi wakitaka pesa ya kukopa wanakopa kwa Fuliza na wanakopa kwa Mashailok. Na Mashailok na Fuliza wamehangaisha watu wengi, hawa wafanyabiashara wa chini wameingiza hawa ndani ya CRB kwa sababu ya mambo ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema hivi, nataka munisikize kwa makini. Mimi nimefanya harambee nyingi kwa hii Kenya. Mimi nimefanya harambee nyingi ya kina mama, nimefanya harambee nyingi ya kina bodaboda, mpaka hata mlisikia ule mzee ya kitendawili alianza kulalamika ati oh, huyu Ruto anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatia bodaboda milioni 2, sijui amepatia kina mama mboga milioni 2. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu biashara ya hawa watu wa chini ni ya muhimu. Tutainua watu wengi tukisaidia biashara ya watu wa chini. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Nyandarua, sawa sawa, kama tunaweza kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa kampuni ya Kenya Airways, kampuni moja, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi? Kwani mi nauliza nyinyi, hawa watu wa chini hawalipi ushuru? Hawa wa mama mboga hawalipi ushuru? Mtu ya bodaboda halipi ushuru? Hapana, lazima tukubaliane safari hii, tuache ubaguzi, tuache madharau, wera ni wera, tupange biashara ya kila mtu. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie jambo letu la tatu, tumesema tunaweka pesa ya kutosha vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Hapa Nyandarua nyinyi mumetuuliza munataka factory ya mambo ya viazi, munataka factory ya maziwa, munataka value addition ya mazao yenu yote, ndio muongeze dhamana, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima wa kawaida hapa Nyandarua. Neguo, tunaelewana? Na ndio tunasema ya kwamba mambo yote ambayo tumesema ya kilimo, tupunguze gharama ya fertilizer. Saa hizi fertilizer ni shilingi karibu 6,000. Si ni kweli? Mimi nataka niwatangazie hapa, wakati nilisimamia mambo ya Wizara ya Kilimo niliteremsha fertilizer mpaka 2500. Na mimi nataka niwaambie hapo ndio tutarudisha bei ya fertilizer na tupunguze gharama ya mbegu na tuwasaidie na value addition na tuondoe mabroka na tuondoe makatel, ndio kila mkulima aweze kupata bei ya sawasawa kwa mazao yake. Na sisi kama serikali ni lazima tuweke guaranteed minimum return, mkulima ajue ya kwamba bei ya ile mazao yake haiwezi kushuka chini ya bei fulani, ndio yeye aweze kuweka pesa yake akijua ya kwamba atapata bei ya sawasawa. Tunaelewana waungwana wa hapa Nyandarua? Na jambo letu la nne, number 4, tumesema hivi, tuliwaahidi tutapanga mambo ya universal health coverage ama mambo ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ako na bima ya afya ya NHIF. Saa hizi tumepitisha sheria na sheria hiyo inasema wale wanapata pesa nyingi kama William Ruto watalipa zaidi, wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga watalipa chini.
Ili tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anapata bima ya afya ya NHIF, ndio kila mmoja wetu akigonjeka aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu watu wengi mpaka saa hizi wanauza mali yao. Unaenda hospitali, bili inakuja milioni 1, bili inakuja 500,000, bili inakuja 100,000. Unauza ng'ombe, unauza kondoo, unauza plot, unauza mali yako. Tunasema tukienda mbele, kwa sababu tunataka taifa la usawa. Kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF, ndio kila mmoja wetu aende hospitalini atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. That is the Kenya we are looking for. Kenya ambayo iko na usawa. Nyandarua, tunaelewana? Na ninataka niwatangazie kabla ya Disemba mwaka huu, that program itakuwa imefika kwa kila kijiji kabla ya Disemba mwaka huu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na hiyo ndio mpango tumekubaliana. Na sisi hawa mnaona sisi watu wengi tumekubaliana, wabunge zaidi ya 170 wa Kenya tumeungana kama chama ya UDA, na wale wa ANC wamekuja kutuunga mkono, na wale wa Ford Kenya wamekuja kutuunga mkono, kwa sababu tunataka kutengeneza serikali ambayo itawatumikia Wakenya wote. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Neguo kana tiguo? Twĩ hamwe? Fio, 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 pamoja. Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumefika hapa leo kuuliza kama nyinyi mtakubali tutembee pamoja jameni. Nyandarua, mtakubali tutembee pamoja? Mtakubali tutembee pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Sasa ngojea, niko na maswali tatu peke yake, naomba munijibu tafadhali, munijibu. Maswali ngapi? Tatu peke yake. Swali ya kwanza, wale tunashindana na wao, mzee akitendawili na wengine, wanasema ati wanataka wabadilishe katiba kwanza, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, waanzishe rege tena. Sisi tumewaambia, sisi kundi letu tumewaambia, wachana na mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi tafadhali. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa na biashara yao. Ndio mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Nyandarua, mnasema nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu na tupange biashara ya kila mtu, na tuwaondoe kwa CRB na tuwaokoe kwa Fuliza, tupate pesa ya kuinua biashara ya kila mtu. Ama mnasemaje Nyandarua? Tunakubaliana ni uchumi? Hebu wale wanasema ni uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Haya, niko na swali ya pili. Niulize swali ya pili, mtanisaidia kujibu. Sasa hii uchumi tumekuwa tukiipanga na huko juu, watu wanajulikana, kampuni kubwa kubwa, ati sasa wakifaidika na watajirike, wakuje huko chini wasaidie wale wako huku chini. Lakini sasa tumengojea miaka 50, wale waliotajirika huko juu hawajafika huku chini. Mi nauliza nyinyi, hata Marekani, rais wa Marekani anaitwa Joe Biden, hata yeye amekubali hii trickle down model haifanyi kazi. Sasa mi nauliza nyinyi kama watu wa Nyandarua, mnataka tuendelee kupanga uchumi ile inafaidi watu wachache ama tupindue tuanze na huku chini safari hii? Tuendelee na ile ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Mnasema tuanze chini, huku kwenu hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara ya kila mtu kwanza hapa chini, na tupange kwanza mambo ya kilimo hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa hapa? Nione watu wa bottom.
Mimi niko na swali moja ya mwisho, tafadhali mnisaidie kujibu. Naomba nyinyi, niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Sasa si mnajua sisi hapa tunashindana na ile mzee ya kitendawili, si mnajua hivyo? Na sasa si yule mzee wa kitendawili alikuwa prime minister, si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Si mnajua Uhuru Kenyatta hayuko kwa hii mashindano? Si Uhuru Kenyatta ni mtu tunampumzisha anaenda nyumbani ama namna gani? Si mashindano sasa inabakia mimi na kitendawili ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu si anapimiwa na ile kazi amefanya, si ndio? Si yule alikuwa prime minister, si mimi nimekuwa deputy president. Hata tuwache ya Kenya, wacha tuongee tu ya Nyandarua hapa. Hapa Nyandarua, mimi nikiwa deputy president, si tumekuja tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kirima kwenda Ndinda mpaka Engineer, si ni kweli? Si imejengwa? Ile ya kutoka Loliondo kwenda Kagaa mpaka Kapteni, si tumejenga? Ile ya kutoka Kapteni kwenda Ndonyonjeru kupitia Wanjohi na Ndemi, si inaendelea kujengwa? Ni kweli ama si kweli? Hii ya Mirangini kwenda Tumaini mpaka Mawingu, si inaendelea? Karibu tumemaliza. Ni kweli ama si kweli? Hii ya kutoka Githioro hapa saa hii inaendelea mpaka inaelekea kule, si ni kweli? Sitima mulikuwa naye watu 20,000, saa hizi tumepitisha watu 100,000. College mlikuwa nayo moja, tumejenga ingine 4. Ni kweli ama si kweli? Equipment tumewawekea kwa hospitali ya hapa Ol Kalou. Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya ule mzee ya kitendawili hapa Nyandarua iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Nyandarua? Mulisikia alipanga barabara yote ikajengwa hapa Nyandarua? Mambo ya hospitali ameshughulika nayo? Mulisikia alikuja kupanga stima yoyote hapa? College hata yenu ya hapa, si mimi ndio nilikuja kufungua hapa? Ni kweli ama si kweli? Si mimi nilikuja hapa Githioro kufungua na tukaweka equipment. Sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua. Si mumesema nyinyi ndio mtaamua? Si mumesema nyinyi ndio kusema? Ama mulisemaje? Si mulisema nyinyi ndio kusema? Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu mtapigia mtu mwenye kazi yake inaonekana ama mtapigia mtu ya porojo ya Tibim, Tialala na Ria? Tuseme tu kweli. Kura yenu ni ya huyu hasla ama ni ile mtu ya kitendawili? Eh? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Sijui kama tunaelewana. Tunakubaliana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuomba nyinyi, kwa sababu hata nyinyi mnajua, si ni kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukajenga hii mabarabara? Si nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukaunganisha hii mastima? Nyinyi mkipima hiyo kazi ingine imebaki, kweli itanishinda mimi nisukume nimalize hiyo kazi? Eh? Ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize, unajua kuna watu wengine wanataka kutuletea mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta. Iko mashindano kweli kati yetu na Uhuru Kenyatta? Sisi tunajua Uhuru Kenyatta. Na kuna watu wengine wanataka kutuletea confusion. Ati kuna confusion kati ya Uhuru Kenyatta, sijui William Ruto, sijui na kitendawili. Hapana. Mimi nataka niwaulize, si Uhuru Kenyatta tunamjua? Si mtu ya kitendawili tunamjua? Si Uhuru Kenyatta ni ule tulimpigia kura? Si ni ule amekuwa rais wetu? Si ni yule anaenda kupumzika mwezi wa 8? Na kitendawili si tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa mawe? Si ni ule ana track record? Ama namna gani? Kwani iko nafasi ya sisi kuchanganyikiwa kweli?
Sisi tuko sawa, tunajua ama namna gani? Kwa hivyo ndio nilikuwa namwambia Bwana Kitendawili, wewe wacha kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta unajificha. Sisi tunakujua wewe na hatuwezi kuconfuse wewe na Uhuru Kenyatta. Tunajua Uhuru Kenyatta, sisi ndio tulimpigia kura Uhuru Kenyatta. Wewe mtu ya kitendawili hujawahi kupigia kura Uhuru Kenyatta hata siku moja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wewe tunakujua wewe ni mtu ya mawe, wewe ni mtu ya kujiapisha, wewe ni mtu ambaye hukubali matokeo ya uchaguzi yoyote. Wewe kazi yako ni kupiganisha watu, na wewe ndio tunashindana na wewe. Usijifiche nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wewe tutakumalizia asubuhi na mapema. Ama namna gani, watu wa Nyandarua? Tumekubaliana Nyandarua? Tumekubaliana ama namna gani? Si tumekubaliana? Hebu nione wala anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA. Tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA. Nikisema UDA tuseme Kenya Kwanza. UDA! UDA! Tuko pamoja jameni? Tuihamue. Tumekubaliana. Neguo kabisa. Fio fio. Nafikiri tumekubaliana. Sasa tuko na viongozi wengi hapa, si ndio? Nataka niombe hawa viongozi waseme dakika moja moja. Niko na ndugu yetu Rigathi Gachagua.
Andũ a Karangatha mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ andũ aitũ? Mũrĩ okuo andũ aitũ? Ma no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona kĩgũki gĩoka, ona twatũmĩrwo kĩmũndũ gĩkĩ gĩtũhũre, kĩrĩa twerirwo nĩ kĩgũrũki, mũrĩ mwaigua kũndũ kĩahonire? Njamba nĩ ĩno, ĩno ĩtagwo Ruto, nĩyo mũrenda, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩratunywo thigari, ĩno ĩragirio gũthiĩ Ũganda, ĩno ĩrombanĩrwo nĩ kĩmũndũ. Nĩ andũ aigana marauga njamba nĩ ĩno? Andũ a Karangatha, andũ a Karangatha, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, mũrĩ acanũku. Rĩu rĩ, kulikuwa mkutano pale Sagana, ati wanalaumu mimi, watu walienda huko kuchukua pesa. Sasa hii Wakikuyu wakisikia pahali iko pesa, wanatakiwa kupangwa na mtu yeyote, si wanajipanga? Unajua pale mtu naitwa Kibicho alileta pesa na magunia, ikipita Karatina, unajua noti ikiwa mpya, si unasikia harufu? Si unasikia? Watu ya kwangu wakasikia pesa iko pale, si walichagua Uhuru Kenyatta? Wakasema hata hao wakikula kitu yake iko makosa, wakajaa pale, wengine wakapata 5,000, wengine 3, wengine wakakosa. Sisi tulichagua Uhuru Kenyatta, tukikula kitu iko makosa? Hema hetia. Si hata hapa kwenye aliitana akaita watu wakapatia 2,000 mbili. Sasa ningetaka kuambia Kwenya, hapana weka list ukileta pesa. Siku ulichaguliwa hakukuwa na list. Siku wewe eh? Neguo neguo, siku tulichagua Uhuru Kenyatta hakukuwa na card. Tulimchagua bila list na bila card. Kama Kibicho ametoa pesa ya kupea watu, msiweke list, msiweke card. Wacha kila mtu akule nini. Kwa hivyo nyinyi andũ a Karangatha mwaigua kwenye tana, nyinyi vijana msisubae, mkuwe kama watu ya Mathira. Mkisikia Kwenya ameingia, mnaenda nyota, mnachukua pesa. Neguo neguo, nĩmũkwĩbanga, nĩmũkwĩbanga. Mbeca icio ti cia Kwenya, nĩ mbeca cianyu. Mwaigua Kwenya nĩ etana, anake mũkaingĩra nduthi ana ana, mũkoya indo cianyu. Nĩguo no mwarĩkia kuoya mũtikendie kura. Njamba nĩ ĩno, njamba nĩ ĩno. Harambee, harambee!
Ndauga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ manyitaga Friday no mũthĩ nĩ Friday. Na ndwenda hana kũnyitwo. Nĩ mũkũngitĩra? Nĩ mũkũngitĩra? Nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno? Nĩ mũkũrũgama nayo? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Na ndugu yetu kutoka Tharaka Nithi anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Hey, hey, hey. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Leo ni leo, msema kesho ni nani? Muriega, muriega rĩngĩ. Asante sana, mimi nitaongea kwa ufupi kwa sababu ya masaa, na mimi nasema ni kama Nyandarua imeamua. Si mmeamua? Mumeamua? Kura ni ya William Ruto, kura ni ya Ruto. Nione watu ya William Ruto hapa. Niko na mambo mawili. Kitu ya kwanza, hiyo maneno naibu wa rais ameongea mambo ya miradi ya maendeleo hapa. The successes of the Jubilee government zote zilifanywa first term. Hiyo mambo yote ya mabarabara, Technical Training Institute, mambo ya stima ilifanywa first term wakati William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa pamoja. Si ni kweli? Si ni kweli? Hii second term is a wasted term. Hii tumepoteza hii term kwa sababu mtu ya kitendawili alinyemelea rais wetu akaleta confusion, na hii term ya pili ya Uhuru Kenyatta kumekuwa tuna project tatu. Project ya kwanza ni salamu. Project ya pili ni BBI. Project ya tatu ni Azimio. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Jambo la mwisho sasa, baada ya ule mzee wa Azimio kupotezea Uhuru Kenyatta muda the entire of the second term, sasa anataka kuleta confusion, ati amejificha nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta ndio ate Uhuru Kenyatta ampatie kura ya Wakenya. Mtakubali? Mtakubali? Listen to me, Mr. Azimio. Wewe mzee wa Azimio nisikize vizuri. Sisi tunajua Uhuru Kenyatta na tunakujua. Si ni kweli? We know Uhuru Kenyatta and we know Kitendawili. Si ni kweli? There is no confusion between the two. Vile tunajua 10 ya Uhuru, 10 ya nani? 10 ya Uhuru, 10 ya nani? Nikisema harambee, museme Kenya Kwanza. Harambee! Asanteni sana.
Niko na muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Karangatha mũrĩega, no mwĩyũmĩrĩirie. Nyandarua nĩ mwatuire itua kana mũretereire kwĩrĩrwo Sagana? Nĩ mwatuire itua? Mũrĩ ona kura cianyu nĩ mũcigĩte? Nĩ cia njamba ĩno kana nĩ cia kĩmũndũ? Njamba ĩno mararumĩra Sagana. Ĩ nĩ mũtuĩte itua biũ, mũtingĩcenjia? Ĩ haha nĩho mũrĩ haha maya Ngai ona kũrĩa gwitũ Kĩambu rĩ, tũraugire atĩrĩrĩ, kana nĩ gũthio Sagana 200, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura na nĩ ithuĩ tũgũtua ũrĩa tũgũthura, na nĩ tũtuĩte kura citũ nĩ cia William Samoei Ruto. Nyandarua nĩ mũtuĩte ũguo? Nĩ mũtuĩte? Ndaiguire kwerwo atĩrĩrĩ, atĩ kuma Munya atuĩke minister wa ngirigaca rĩ, atĩ iria mũragũrĩrwo rita ciringi 60 gũkũ, ĩ atĩ na ikũnia rĩa waru rĩ, atĩ ona mũtirendia Nairobi, atĩ itwaragwo rũraya, atĩ mũkagũrĩrwo o ikũnia 8,000 nĩguo, atĩ na bei ya fertilizer rĩ, atĩ ĩcukĩte ĩrendio 1,200. Maugĩrei mbu, maugĩrei ĩngĩ, Ya gatatũ. Niĩ ngwenda kũmera ũũ kuma Nyandarua, andũ a Kenya na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ hakiri ciake wĩciragia agaikia kura na ũrĩa arona wagĩrĩire. Nĩguo nĩ mũtuĩte itua, nĩ mũtuĩte itua njamba ĩno nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra tũmena ĩno ona mamĩruma ona mamĩcambia ona mageria gũtwenderia guoya, inyuĩ nĩ mũkũgũra guoya. La mwisho, I want to say this na niseme na Kiingereza ili wasikie. The attempts at ethnic profiling of communities that we saw happening in Sagana is regrettable. And I want to appeal to my president, President Uhuru Kenyatta, please desist from profiling ethnic communities. If there is a cabinet secretary who has failed in your government, he has not failed because of where he comes from. He has failed because you have also failed to lead the way. Kana tiguo andũ aitũ? Uhuru nĩwe twanaire rũhiũ. Minister angĩrega kũruta wĩra nĩ ahũthĩre rũhiũ amũbute, no ndakagerie kũhũthĩra rũhiũ kũnyenderia guoya niĩ nawe atĩ tũthure kĩmũndũ kĩu tũtigũthura. Nĩ mũgũgĩthura kana inyuĩ nĩ mũgekĩra kĩnyatha? Nĩ kĩaugire atĩ manga ingĩkĩra kĩnyatha gĩathana nĩ mũkũgiria twĩkĩre inyatha? Ugai nĩ twakĩrega, nĩ twakĩrega.
Aya, ndauga Ruto mũkauga Kang'ata, na ndauga Kang'ata mũkauga ũ? Ruto, Ruto, Kang'ata. Hey, ndarehe ngeithi kuma Murang'a, nĩ mwacinyita? Nĩ mwageithĩka kuma Murang'a? Andũ a Ruto guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko. Rĩu rĩ, niĩ ndandĩkĩire mũgathe marũa ngĩmwĩra BBI ĩno nĩ ĩkagũa, akĩnjikia nja. Nĩ yagũire kana ndĩagũire? Rĩu rĩ, nguga ũũ mũthenya Raila wa Odinga nĩ agacindwo nĩ William Samoei Ruto. Njoke niĩ njuge ithuĩ andũ a William Ruto tũtirĩ na haro na mũgathe. Gũtakĩrĩ handũ tũracindana nake, nĩ tũracindana na mũgathe. Ithuĩ tũracindana na mũndũ wĩtagwo Raila Amolo, ũcio nĩwe twĩna haro nake. Na nĩ ũndũ wa na nĩke hoe mũgathe, mũgathe nĩ mũrata wakwa, ndakũhoya ndĩnyihĩtie kanitha itikarumwo. Nĩma kanitha itigekwo atĩa? Ithuĩ nĩ tũthiaga kanitha na tũrĩ andũ tũhete kanitha thayũ mũno, na tũrĩ akristiano, na kanitha citũ nĩ cia kĩhoto. Nĩma tũra support William Ruto tondũ nĩ akũrora kĩndũ gĩtagwo iria, arĩa tũkona macani erore, kahũa gaitũ, barabara citũ, nginya waru wa andũ a Nyandarua. Nĩma no mũndũ wĩtagwo Raila wa Odinga rĩ, nĩoĩ mathĩna ma waru kana macani kana kahũa, na nĩkĩo tũrauga William Samoei. Andũ a Ruto guoko igũrũ, guoko igũrũ.
Niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Karangatha oye! UDA kazi ni kazi. UDA, UDA. Andũ a Karangatha, ũguo nĩguo mwendete kanda ĩno, mwakiumĩra inyuothe meni, ũguo nĩguo mũkaumĩra mweri 9 wa kanana, na nĩ mũtuĩte itua. Ta rekei nyone andũ a hacũra guoko igũrũ, andũ a hacũra, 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 hacũra. Gũkũ nĩ Kĩnangobu. Mayau andũ a Kĩnangobu ingiuma na ngobia nĩ ingĩamũrutĩra, tondũ mwĩkuo mũno.
Na nĩ ndona inyuĩ mũhana andũ a Kĩharũ, tondũ ona ithuĩ andũ a Kĩharũ tũtigũagũaga na tũtiendagĩrio guoya, ona tũngĩheo guoya bure tũtioyaga, tondũ twĩ ciana cia Mau Mau, na sisi hapana watu wa kutishatisho hapa na pale. Ithuĩ nĩ tũbangabangagwo, nĩ tũbangabangagwo. Niĩ nĩ ngwenda kwĩhoya mũgathe president kaũndũ kamwe. Marokĩte magatwĩra marathiĩ kũrĩa Sagana atĩ kwĩna bomu ĩrarekio, atĩ twĩrwo nĩkĩĩ tũtangĩcagũra William Samoei Ruto. Niĩ ndĩrathikĩrĩirie mũgathe president, gũtirĩ ona handũ ona hamwe araugire nĩkĩĩ gĩatũmire aikie njamba ĩno nja. Wa kerĩ, rita rĩrĩ nĩ tũrenda to nginya president akarũgaga maita ta matano akĩgũaga. Rita rĩrĩ president ũrĩa tũrathura ararĩa na rĩa mbere, tũramũthura rĩake rĩa mbere kũgeria tũmũikie thĩinĩ arutĩre andũ a Kenya wĩra. Lakini ya mwisho kabisa, mimi nataka kuambia rais wetu kwa heshima, ni haki yako rais wetu kuchagua Mkenya yeyote ungetaka kuchagua kiti cha urais, lakini vile tunakuheshimu na tunaheshimu right yako, pia wewe Mheshimiwa Rais tunakuomba tuachilie tuchague hasara mwenzetu. Sio lazima ati kiti cha urais ati imeandikwa ni familia tatu. This time tunapeleka mwenye baba yake hajulikani, hata yeye akalie huko State House. Lakini Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa heshima, mimi nikiwa Ndindi Nyoro umenishika, kama Rigathi Gachagua umetumia DCI, kama ni William Ruto umemuaibisha, sisi viongozi wetu umetuhadaa. Lakini Mheshimiwa Rais, pia wanabiashara wetu umewafanya wafilisike kwa maneno ya EACC na KRA. Lakini Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa heshima, kama kijana ambaye babu yake alikuwa kasisi wa ACK, Mheshimiwa Rais, kumbuka viongozi wetu wa kanisa vile walikuombea katika ile jaga yako ya ICC. Ukumbuke hawa watu wamepiga magoti wa kukuombea. Mheshimiwa Rais, sisi kama wanasiasa tufanyie yeyote, tuweke ndani, tupige, tufanyie yote. Lakini Mheshimiwa Rais, wachana na viongozi wetu wa kanisa. Wacha wafanye kazi yao bila kuwahadaa. Na Mheshimiwa Rais, usitume KRA kuja kuhadaa kanisa zetu. Usitume DCI kuhadaa kasisi wetu. Wacha kanisa ikue, kwa sababu Kenya ni nchi ya Mungu na nchi ya maombi. Nĩtwaiguithanĩria andũ aitũ, mũgathura kanda ĩno atĩ inyuĩ mũrathura ũ president? Taugai wega, tũrathura ũ? Tũrathura ũ? Mweri wa kanana rĩ, ngĩrĩkia rĩ, mweri wa kanana harĩa Gathara-inĩ mũtirakĩhona, tukona mũthuri ũyũ meni auga, mimi William Samoei Kamau Arap Ruto na hapa ya kwamba nitatumikia Wakenya wote na haswa mahasura kama rais wa tano wa Kenya.
Niko na muungwana mwingine anaitwa Kipchumba Murkomen.
Haya, watu wa Nyandarua mjambo. Bwana asifiwe. Tusalimiane namna hiyo watu wa Nyandarua. Asante sana. Niko na mambo mawili matatu. Ya kwanza ni kuwashukuru sana watu wa Nyandarua kwa sababu tukikuwa Nairobi, tukiwa sehemu zote za Kenya, Nyandarua inajulikana kwamba ni ngome ya Hustler Nation na inajulikana kwamba ni watu ambao wanaamini kwa kazi ni kazi. Nambari ya pili, sisi tumeshikana pamoja kusema tuna support Hustler Nation, naibu wa rais na UDA kwa sababu moja ya kwamba hali ya uchumi ya Kenya sasa iko mbaya. Tunajua kwamba sisi kama wakulima, penye mimi natoka huko Rift Valley, bei ya fertilizer ilitoka kutoka 3,000 sasa iko 6,500.
Bei ya bidhaa za maisha mwananchi wa kawaida iko juu. Mzee wa kitendawili amesema akishika usukani ataendelea kufuata nyayo zenye ya maendeleo ya saa hii. Sisi tumesema tutabadilisha uchumi kutoka chini kwenda juu. Mnataka bei ya fertilizer ishuke ama ibaki namna hiyo? Tunataka bei ya fertilizer itoke 6500 ikuje mpaka bei ya 1800 vile ilikuwa wakati William Ruto alikuwa waziri wa agriculture. We want the bei ya fertilizer ishukishwe chini. Ya mwisho nataka kusema namna hii. Mimi sijui ni nini ilifanyika Sagana, kwa sababu ile lugha ilitumiwa sikuelewa, lakini nilisoma kwa magazeti. Magazeti pengine wanadanganya ati rais alipigia kelele watu wa kanisa, ati yeye akasema watu wa kanisa wataenda jehanamu. Lakini mimi nikiwa na rais wakati bado Jubilee ilikuwa mzuri na tunakaa pamoja, alikuwa ananituma maharambee ya makanisa huko Kiambu, huko Meru, huko Elgeyo Marakwet, na alikuwa ananipatia pesa ya kwenda kupeana. Shida hii ya kanisa imetokea wakati tu huyu rais wetu amekutana na mtu ya kitendawili, na huyo mtu hatoi sadaka kwa kanisa. Sasa ameenda kusumbua rais mpaka siku hizi rais anakaa mtu atoangi sadaka. Nyinyi mnakubaliana mambo kama hayo? Sisi ni watu wa Wakristo, watu wa Mungu. Sisi tunataka mwambie rais ya kwamba please, heshimu mimi kama kijana ya Reverend, heshimu mambo ya kanisa. Hawa walituombea wakati tulikuwa na ICC, walituambia wakati tulikuwa na Al-Shabaab kwa inji. Hawa ndio watu tunawakimbilia tukiwa na shida. Mheshimiwa Rais, wachana mambo ya kitendawili, rudia ile upendo yako ya zamani ya kanisa, kwa sababu hata wakati unaenda retire unahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu. Ni ukweli ama sio ukweli? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wa hapa Nyandarua.
Harambee! Harambee! Nĩmũkenete? Biũ biũ! Biũ biũ! Mũndũ nĩ ũyũ? Ithe mũtianjĩrire ndĩmũrehere? Ithe ndiakĩmũrehe? Tũmugĩre ngemi. Thank you mũno. Karibu sana Your Excellency. Hapa kwetu tunataka kukuambia hivi, ukiona hawa watu wote, hizi kura zote ni zako, si ndio? Nyonia kura cia His Excellency, nyonia ũguo. Na leo hii kama mama county wa Nyandarua, kuna mtu nataka kuongelesha, na yeye ni His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Leo hii nikiwa Nyandarua kama mama county, nimetumwa na bishops wa Nyandarua, nimetumwa na pastors wa Nyandarua, na nataka kukuambia hivi, tukana mtu mwingine yeyote, lakini wacha bishops, wacha watu wa kanisa. Hiyo tumekataa. Hao ndio watu ambao walikuombea wakati ulikuwa na shida, ukapiga magoti mkiwa na His Excellency the Deputy President, mkaombewa, mkamwagiwa mafuta, na saa hii unawakosea heshima. Hiyo tunasema la hasha, hiyo tumekataa. Ingine, Your Excellency President of the Republic of Kenya, sisi hapa Nyandarua hatupangwingwi, hatupangwingwi. Sisi tumeamua president wetu wa tano 2022 sio mwingine ila ni His Excellency William Samoei Ruto. Huyo unatuletea, huyo unamtaja taja, huyo hamtujui, hatumjui, hatumtaki.
Hatumtaki. Ya mwisho, hapa kwetu Nyandarua tumeamua chama ni gani? Chama ni gani? Mkiona mtu anasema ako Jubilee, mjue ako Azimio, na Azimio ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana na wapenda. Thank you very much.
Seneta wa hapa Nyandarua anaitwa Mwangi Githiomi.
Harambee! Harambee! Sisi tumeamua kuchagua William Samoei Ruto. Mumeamua tuwe huko, nami nimekuja kuungana na ninyi ndio tuchague William Samoei Ruto for him to be the fifth president of this country. Na sisi tuna heshima na wale wanaongoza, lakini wakati ikifika waondoke, waachie Deputy President His Excellency William Samoei Ruto. Mtamchagua, tuonyeshe na mikono, na mikono. Asanteni sana. Na mimi mtanichagua kiti ya senator, onyeshe na mikono. Asante sana, tumefanya kazi ya kutosha.
Asante sana mzee Mwangi Githiomi. Unajua mzee ni seneta wetu wa hapa, na leo ameamua ya kwamba ataungana na Hustler Nation. Situmkaribisha aingie Hustler Nation. Haya, niko na ndugu yangu Bwana Muchira, mbunge wa Oljororok.
Haya, harambee! Harambee! UDA. Asanti sana. Mimi naitwa Michael Muchira, mbunge wa Oljororok. Na njũkire ũmũthĩ kuona kwana nĩ mwendete hasũra ta ũrĩa tũmwendete Njororoko. Nĩ mũmwendete? Mumeamua mutangojea kupangwa. Unajua, niliposikia maneno pale Sagana, ile kitu tu huyu anaambiwa amekosea ni kukuja kusaidia mahasura na pesa yake. Hiyo ni makosa kweli? Kupeleka sadaka kanisa ni makosa? Kufanya harambee ya mama mboga na watu wa bodaboda ni makosa? Kwa hivyo hiyo sio makosa, si ndio? Tumesimama na hasura. Hebu nionyesheni, nionyesheni tafadhali. Asante sana, Mungu awabariki.
Viongozi wengine wanatafuta viti. Niko na huyu Bwana Theuri. Kwanza hapo Bwana Theuri usijitangaze, anatafuta kiti ya gavana. Panda hapo. Asante sana.
Haya, haya, haya! Karangatha oye! Karangatha oye! Nĩmwendete Ruto? Nĩmwendete Theuri? Nĩtũgũthura Ruto mĩaka 10. Uhuru augire atĩrĩrĩ, yake 10 na ya Ruto 100. Tũcoke tũthurĩre Ruto njamba ikũhota kũruta wĩra nake, tũnyite bũrũri wega. Mũririkane Theuri wakiri wa gĩtĩ gĩa seneta na bwana Ruto, na tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, ĩndaugĩte atigĩtie thirathi ĩmwe nenda akĩmĩikirie. Rĩu president witũ nũ? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Niko hapa na kijana anatafuta kiti ya seneta.
Kwa majina naitwa Economist Rigathi Macharia, na kwa siku ya leo mimi ningependa kumwambia Uhuru Kenyatta, sisi tunajua zile maploti wako nazo kule Uingereza walizawadiwa after kufanya trade deficit ambazo sisi tungekuwa tunanufaika kama tungekuwa tuna Oh, jina naitwa Rigathi Macharia na mimi ni candidate wa Senate Nyandarua County.
Asante sana bwana seneta. Tuko na huyu mzee. Sema jina.
Gachara Muchiri, Gachara.
Harambee! Harambee! Karibu Nyandarua. Mimi ni Gachara Muchiri, kiti ni ya senator na kwetu ni hapa hapa tu Nyandarua, na sisi, mimi ni mjumbe wa Nyandarua huko huko na magumu na magumu, tutachagua the fifth president. Mungu abariki watu ya Karangatha. Mungu wa Karangatha. Hey!
Karangatha oye! Karangatha oye! Karangatha oye! Nĩ mwĩharĩirie na nĩ mwĩbangĩte na kura cianyu mũranengera Ruto. Ĩ metho nĩ mũkwenda atuĩke seneta wanyu, nĩ mwĩbangĩte na kura cianyu. Tũrehe gĩtĩ gĩa seneta gũkũ Kinangobu, tũrehe gĩtĩ gĩa seneta gũkũ gwitũ, tũthure Ruto na Methu. Nĩ Ruto na Methu, nĩ Ruto, nĩ Ruto, nĩ Ruto, nĩ Ruto. Kitu ya mwisho, Your Excellency, kitu ya mwisho tafadhali, kitu ya mwisho, Your Excellency, watu wa Karangatha wameniambia wakati tutachukua serikali mwezi wa 8, barabara ya kwanza wanataka itengenezwe ni ya kutoka Kinamba Karangatha kwa haraka. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Mũnjĩrire njuge ũguo, mũnjĩrire njuge ũguo, seneta wanyu nĩ ũũ na nĩ mwĩbangĩte biũ. Tũteithie mũthee Gĩthiomi, tũmũteithie, tũmũteithie. Ngai witũ amũrathime mũno na ndĩmwendete. Mwah.
Hamjambo nyote. Bwana Yesu asifiwe. UDA. Mimi nina furaha kubwa sana kwa His Excellency the Deputy President kuja hapa kwetu. Your Excellency, mimi ndiye mwenyeji wa hii pahali, si ni kweli? Na nimefurahia Your Excellency yale mambo yote umetaja ya wakulima, ya barabara, ya maji, na tunashukuru sana Your Excellency. Sasa mimi nataka kusema sisi hatupangwi ngwi, si ni kweli? Nionyeshe nina mkono, tumuonyeshe rais wetu wa 2022. Ya pili, Your Excellency, tumetembea hapa Nyandarua hii na kila mama, kila mzee, kila mtoto, kila kijana anasema the UDA, si ni kweli? Mungu abariki, na tarehe 8 tumchague nani? Tumchague nani? Na bottom up ndio ideology yetu ya economics, ni kweli? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Oge Muchiri.
Mũrĩega, mũrĩega inyuothe andũ a Karangatha, mũrĩega rĩngĩ. Leo tunakaribisha Deputy President wetu hapa Karangatha na Nyandarua, na tunakuja kumhakikisha anapata kura zetu zote. Mimi naitwa Njoroge Muchiri, nataka kura za kiti ya governor. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
UDA! UDA! Karangatha, wacha tuseme hivi. His Excellency the Deputy, tumehesabu mara ile umekuja hapa Nyandarua na umetembea Nyandarua mara 12 tumehesabu. Hiyo ni kidogo ama ni mingi? Ni kidogo ama ni mingi? Anatupenda ama hatupendi? Tunataka kukuhakikishia hivi, kazi yako umemaliza. Umefungua mabarabara, umesaidia makanisa, umesaidia vijana, umesaidia wamama. Kazi ile imebaki ni sisi kwetu. Tuko tayari? Ni lazima turudishe mkono. Ni kweli? Tutarudisha mkono mara 12 ni kidogo.
Amejaribu, anatupenda. Kuna president mwingine amekuja hapa mara 12. Na tuambie wenye wanatumwa hapa kuja kusimama kiti ya gavana ili washughulike na interest ya watu wengine. Maji yetu ya Keja na Malewa tunasikia inataka kwenda kutumiwa huko Naivasha, na wengine ndio wanaletwa hapa kusimama kiti ya gavana. Mtakubali? Mtakubali? Mtachagua mtoto wa Nyandarua na mtachagua deputy president? Onyesha kwa mikono kama mtachagua watu ya Nyandarua na deputy president.